Huyu mwingine anasema, ustadhi, tueleze kuhusu hukmu ya mtu kuzini na mke wa mtu, waliyadhu billahi tabaraka wa taala. Haya ni madhambi makubwa na ni madhambi mazito. Kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakula viboko vibaya sana. Zinaa yenyewe peke yake ni haramu, na hiyo ni unapozini na mwanamke ambaye kwamba yuko single au yuko peke yake hajaolewa, lakini uende uchukue kabira, uende uipandishe juu ya kabira. Zinaa ni haramu, kisha umeenda kuzini juu ya mke wa mtu. Kuzini na mke wa mtu ni haramu ambayo kwamba ni madhambi makubwa mazito sana. Jambo la kwanza ni intihaku hurmati zauj, ni kwenda kuvunja mipaka ya yule mwanamume na kumdhulumu na kumvunjia heshima yake. Jambo la pili ni kwenda kuharibu firashi yake. Umemchafulia firashi yake yule mwanamume, umemchafulia kitanda chake, umemchafulia godoro lake, ishara ya kwamba umemwingilia kwa dhulma katika ndoa yake. Jambo la tatu, lima fihi min ikhtilati al-ansab wa i'ta'i al-ghair ansab al-ghair, kule kwenda kuingia katika damu ya mtu uende ukamchafulia kitanda chake, pengine kuweza kutokezea pia matatizo ya kuchanganya nasaba. Unaonaje ulipoenda wewe ndio mtoto akaingia, kisha yule baba maskini ankaa na watoto na watoto, kumbe watoto si wake. Kwa hiyo hayo yote ni madhambi ambayo kwamba ni makubwa na ni mazito, waliyadhu billahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo tupenda kumweleza ndugu yetu huyu kwamba zinaa yenyewe bilumum, asli ya zinaa ni haramu, lakini kila kitu huzidiwa na kitu. Mtu anayekwenda kuzini na mke wa mtu madhambi yake ni mazito na ni makubwa sana. Lazima tujihadhari na kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu madhara yake ni makubwa. Baadhi ya wanazuoni wanasema huyu aliyefanya namna hii ni afaa atubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mipaka yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba amemkosea Mwenyezi Mungu, atubie yeye na Mwenyezi Mungu watasikizana kivyao. Kisha kwa upande wa pili hapa kuna dhulma ya kumdhulumu mwanadamu. Ni lazima uende ukamwombe msamaha mwanamume uliofanya nini, uliomzinia mke wake. Je, utaweza kufanya hivi? Baadhi ya wanazuoni wanasema kwamba haifai kufanya hivyo kwa sababu Uislamu unachunga matatizo, na hili likienda ni kifo tu, hakuna jambo lingine. Utaendaje wewe? Mtu atakujilia vipi akwambia bana, mimi naomba msamaha bana, binadamu hukosea, mimi nilizini na mke wako. Wewe utakaa mpaka masaa mangapi usikilize maneno hayo? Hicho ni kifo. Kwa hiyo wanazuoni wanasema kwa ajili ya kuzuia, baadhi ya wanazuoni wanasema kwa ajili ya kuzuia matatizo usiende kumwambia mwanamume uliyezini na mke wake. Lako zaidi ni kuomba msamaha, umri wako wote uwe waomba tauba, na jambo lingine umtolee sadaka yule mwanamume uliozini na mke wake. Daiman uwe umwombea dua, daiman uwe umwombea istighfar, daiman uwe umwombea tauba yule mwanamume uliomdhulumu. Pengine hapo utakuwa umetimiza haki zake, na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu hisabu iko. Kwa hiyo ni makosa makubwa kuzini na mke wa mtu. Wallahu wa rasuluhu a'lam.